Sasa ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha mabaharia, lengo likiwa ni kuandaa wataalamu bobezi katika masuala ya bahari ili kukuza sekta ya uchumi wa buluu. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Hamis Abdullah, ameyasema hayo katika hafla ya utiaji saini mkataba wa usimamizi na uchoraji michoro ya ujenzi wa chuo cha mabaharia visiwani Zanzibar katika mradi wa kujenga uwezo kwa vijana ili waweze kujiajiri na kuajirika katika soko la uchumi wa buluu. Naima Haji anakuja na taarifa kamili.
Ni hafla ya utiaji saini mkataba wa usimamizi na uchoraji michoro ujenzi wa chuo cha mabaharia ambao utajengwa hapa visiwani Zanzibar na unafanywa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali pamoja na kampuni ya Digital Space Consultant ya Dar es Salaam. Na lengo la kufanyika kwa mkataba huu ni kuhakikisha Wazanzibari wanapata fursa ya kujifunza namna ya kutumia fursa za uchumi wa buluu katika chuo hicho ambacho kitajengwa hapa visiwani Zanzibar.
Huu ni mkakati wa serikali wa kutekeleza sera ya uchumi wa bluu, na tutajenga chuo cha kisasa cha aina yake ambacho kitaandaa wataalamu wanaotakiwa sio tu Zanzibar lakini katika bara la Afrika na hata kuuza nje. Ni chuo ambacho kitakuwa lengo lake ni kufundisha wataalamu bobezi kwa fani ya bahari ili kukuza uchumi wa bluu, na ikiwemo masuala ya uvuvi na masuala mbalimbali ya uendeshaji wa meli na masuala yanayohusika na masuala ya bahari kwa ujumla wake.
Kwa upande wao tutajenga vyuo vitano vya mafunzo ya amali. Hapo Unguja tutajenga vyuo vitatu ambayo itakuwa sehemu ya Bweleo na vile vile kule Jendele na Kaskazini B sehemu ya Pangatupu, lakini vile vile kuna vyuo vingine viwili vitajengwa kwa upande wa Pemba, sehemu ya Chambani pamoja na kule Tumbe Mashariki.
Kuanzishwa kwa chuo cha mabaharia hapa visiwani Zanzibar kutasaidia kuiendeleza na kuikuza sekta ya uchumi wa buluu visiwani humu. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.